Society of Kenya.
Na mtazamaji, nao muungano wa walemavu katika kaunti ya Marsabit umelalamikia ugumu wa kusaka huduma za serikali kutokana na malengo ya serikali kutozingatia hali yao. Muungano huo unataka majengo yanayojengwa kuzingatia hali yao ili kuwezesha kupata huduma kutoka afisi husika bila tatizo. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Marsabit.
Kwa mujibu wa muungano wa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Marsabit, majengo yanayojengwa kwenye kaunti hii pamoja na afisi za serikali hayajazingatia kuwapa mazingira dhabiti ya kuwezesha wanachama wao kupata huduma katika afisi za serikali kila mara wanaposaka huduma kwenye afisi hizo.
Pale nyingi hatupati yani good access, kwa sababu ukiona manyumba zingine zimejengwa manyumba ya orofa ambayo inapandwa na stairs, na sisi kama wasiobahatika hatutaweza kuaccess surface yote kutoka huko kwa sababu hawajatengeneza na ramps, so it is not suitable for us. Pale nyingi hata tukienda washroom ni zile ambaye hatufai.
Kulingana na viongozi wa muungano huo, wametaka hatua hiyo kubatilishwa na majengo hayo pamoja na afisi za serikali kuwapa mazingira yanayowezesha kupata huduma wanapozisaka kwenye afisi husika.
Lazima katika katiba hizo ambaye rais amepitisha, kila ujenzi iwe inaangaliwa lazima itimizwe, yani katika sheria ya Kenya ambaye rais amepitisha, na iwe inakuwa access to PWDs.
Is a public office. Na watu public office sasa tukiajiriwa, hata watu wa disability wanaajiriwa huko, na tungefaa kupata hata washroom yenye sasa wanafit sisi na hiyo stairs yenye sasa mtu wa wheelchair wanaweza panda, na tunaomba national government, national level, county level watu consider hiyo.
Vilevile viongozi hao wameibua tetesi na kusema mchakato wa kumteua mwakilishi atakayewakilisha sera za watu walemavu kwenye bunge la kaunti la Marsabit hukumbwa na udanganyifu, hivyo kuacha kwenye njia panda na kukosa mtetezi.
Katika bunge la Marsabit, yani County Assembly ya Marsabit, hatuna mwakilishi yote, kwa sababu siku hizi tukiona mwenye ambaye anaenda huko ni wale ambaye wako na pesa ambaye wanaenda kulipia chama pesa na wanapatiwa nafasi ya PWD. So we are not represented by anybody within Marsabit County. We have no representative. Kama ni representative, sisi tu ndio tunajipigia kelele.
County assembly, we don't have any recognition in a county level ya kwamba hata ward level tungefaa kupata representative ya PWD. Hata kwa wakati county assembly we don't have any recognition and we don't have any representation in the county level.
Kulingana na muungano huo, hatua hiyo inawacha wanachama wake ambao ni zaidi ya 2000 kwenye njia panda, na wanataka hali hiyo kuweza kurekebishwa ili kurahisisha mchakato wao kupata haki sawa na huduma za serikali. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit.
Na mtazamaji,